Huwa hakitingishwi. CCM haitikisiki. CCM ni imara na CCM ni madhubuti. Kwa hiyo mimi cha kushauri kwa mzee Gwajima, achunge kondoo wake vizuri, afanye kazi ya kanisa ambayo anaifanya vizuri. Haya mambo ya Kaisari amwachie nani? Upotoshi sio kitu kizuri. Nimejizuia sana kusema. Tangu nimekuwa mwenezi sijawahi kutaja jina la mtu, ila naona huyu mzee anataka kutuharibia nchi, na yoyote anayeharibu nchi ni adui wa Watanzania. Miaka ya nyuma, matukio yanayotokea leo yametokea au hayajatokea? Yametokea. Wakati wa Mkapa yametokea, wakati wa Kikwete yametokea, wakati wa Magufuli yametokea, na sasa yametokea. Kwa nini kwa Daktari Samia ndio iwe kwamba ni kitu ambacho kwamba wanamlazimisha wewe, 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 kisa ni mwanamama? Hapana, tutawalinda kina mama. Lakini kama tunamwamini Mungu kweli, miaka 4 ya Daktari Samia, nani alijua bwawa la Mwalimu Nyerere litaisha? Nani alijua reli ya kisasa itaisha? Nani alijua Kigongo Busisi itaisha? Nani alijua meli zitajengwa? Nani alijua madarasa zaidi ya 15,000 yatajengwa ndani ya nchi hii, nchi yote, mikoa yote, wilaya zote? Nani alifahamu hilo jambo? Uwezo wake, uwezo wake, uwezo wake umewatingisha na kuwatetemesha. Waliamini atafeli, wameona chombo kimetulia na kinasonga mbele. Na 29 tunaenda kushinda kwa kishindo kuliko wakati wowote ule. Mungu ambaye tunamwamini, Mungu tunayemwamini na Mungu anayeishi anaenda kutuheshimisha tarehe 29. Unajua, wanasema usitumie upole wa mtu kumnyanyasa. Kuna wengine sio wasemaji, wengine hawawezi kujitetea. Dr. Samia ni mstahimilivu, hajibu, haongei, amekaa kimya, anafanya kazi ya Watanzania milioni 60. Nyinyi watu 10, 20, hapana. Na hiyo inathibitisha sasa kwamba tunamgombea imara na madhubuti kweli kweli. Na chama hiki niwaambie, kina miiko yake. Chama cha Mapinduzi kina maadili yake. Na wengine walikuwa wanafanya hizi vurugu ili chama kiwafukuze, lakini mwenyekiti wa CCM Dr. Samia akasema waacheni, tuendelee kuwavumilia, tuwalee hata kama wananitukana. Lakini leo tuseme enough is enough. Mtu ambaye hana maadili atoke kwa mujibu wa taratibu. Haya nisipowaambia leo nchi hii ikaharibika, Mungu ataniuliza siku moja, ulikuwa msemaji wa chama kikubwa Tanzania, ulisema nini? Nitasema niliwaambia Watanzania waipende nchi yao. Tanzania ikiwa salama, kila mtu yuko salama. Tanzania ikiharibika, hakuna atakayekaa hapa kuvaa kilemba wala suti wala hijabu wala kola. Hayupo. Hapo utasikia pamelipuka, pale pamelipuka, kule kumelipuka, huku wamekufa, huku damu. Hakuna atakayekaa hivi. Tuache kushabikia mambo tusiyoyajua. Kuna watu walikuwa na ndoto za uraisi zimeyeyuka baada ya kuona mama anachapa kazi kuliko maelezo, wakaanza kumchafua. Tushikamane, tulinde nchi yetu, tulinde rais wetu, tulinde taifa letu. Vijana sisi na nyinyi ndio walinzi wa kwanza wa nchi hii, na sisi hatuwezi tukakubali kama vijana wa Kitanzania mtu yoyote aharibu taifa letu ambalo limetulea. Tusipolinda nchi hii hatuna pa kwenda. Hapa ndio kwetu, hapa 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 ndio kwetu. Hatufundishwi namna ya kuongoza nchi yetu. Wengine wanasema tunataka tufanane na Marekani. Marekani uchaguzi uliopita kuna mgombea anaamini ameibiwa kura.
Hapo Marekani. Na Marekani imepata uhuru karibia miaka 200 iliyopita. Sisi tuna miaka 60 tu. Mtu analinganisha Marekani na Tanzania wapi na wapi? Kwa hiyo vijana wenzangu, mko hapa, msishawishike. Kuna mtu anawaambia kabisa tarehe fulani toka asubuhi nenda ofisi ya mkuu wa mkoa. Miguu yako itulize nyumbani, kula ugali, cheza mziki, tafuta watoto, piga kura, maliza kazi. CCM ishinde ikuletee maendeleo. Hatuna sababu ya kuumiza nchi yetu. Lakini jambo lingine niseme hapa kwa niaba ya chama kwamba tarehe 29 kura zitapigwa na jitokezeni kwa wingi kupiga kura. Hakuna tishio la aina yoyote. Sisi kama chama tunaamini serikali na vyombo vyake wameimarisha ulinzi wa kutosha. Ukiangalia idadi ya watu milioni 60 wanaopiga kelele hawafiki hata 1000. Hata 100 hawafiki, naambiwa pale. Kwa hiyo tulizingatie hilo. Lakini lingine, jiulize wewe peke yako, peke yako, chumbani peke yako, kosa la Dr. Samia ni nini? Jiulize wewe kwamba kosa lake ni nini? Haya makelele yote ya nini? Kwani kuna nini? Jibu lako liwe kuna nini? Pata jibu alafu tuambie kosa la mgombea urais Dr. Samia ni nini? Wewe jiulize moyoni mwako. Kukamilisha ujenzi wa reli, kujenga miundombinu, kutuliza amani na usalama, kuwarejesha wapinzani nje ya nchi, kufuta kesi za kina Lema, Tundu Lissu na wengine. Na kwa uungwana wa Dr. Samia alimfuata Tundu Lissu Ubelgiji, uongo kweli? Akamuona. Kosa lake kumbe nini? Hilo ni swali lenu. Lingine, twendeni tukapige kura. Kura ndiyo tunu yetu, haki yetu. Twende tukachague Chama cha Mapinduzi kishinde kwa kishinde.